Mpenzi mtazamaji wa NIYAKO TV, leo tumefika hapa Bagamoyo. Tuna kipindi chetu kwa ajili ya kuja kuwafundisha namna gani unaweza kufanya kilimo cha mwani. Kwa leo tunakukaribisha kwa ajili ya kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu ambao wamebobea katika kilimo hiki cha mwani na majongo bahari. Lakini niko na wenyeji wangu, nitapenda watutambulishe na yuko na nani na wenzake na tunaenda wapi waweze kutukaribisha shambani. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Agape Nchimbi, ni katibu wa kikundi cha Survival Women Group, na hapa tuko na wenzangu ambao tunaelekea kwenye eneo letu la shamba ambako tunalima mwani pamoja na jongo bahari. Na kwa sasa nina mwanakikundi mmoja ambaye yuko hapa, naona na yeye yuko karibu yangu, naomba pia na yeye ajitambulishe.
Mimi naitwa Goreti Boniface Nyakunga. Ninawakaribisha wageni wetu. Karibuni sana.
Mimi naitwa Nasibu Mohamed Waziri au kwa jina lingine la utani wananiita Bonge. Nawakaribisha sana.
Na hapa naambiwa ni maji ya shingo, maji ya bahari ikirudi ni maji ya shingo hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kuingia shambani. Shamba ni lile pale, mnaona shamba lile, msifikiri nchi kavu. Ni baharini, maji yanaingia, ukicheza kidogo nenda na maji. Karibuni sana penzi watazamaji, tujifunze na usikariri mambo. Shambani sio lazima nchi kavu. Karibu. Angalia ni maji mengi, huwa hamuogopi kupita kwenye maji kila siku?
Kwa kweli hatuogopi kwa sababu tumezamiria kwa kweli kuwekeza katika huu uchumi wa bluu na tumeiona fursa. Haya maji kwa kawaida hivi unavyoyaona yanatoka. Kwa hiyo yakitoka pote patabaki kama ni nchi kavu. Hivi tunaingia maji hata yafiki kwenye magoti, ndio maana tumeona tusogee kwa sababu baada ya muda fulani yatarudi. Lazima tukute tumeshamaliza kazi zetu. Kwa hiyo sisi hatuogopi kwa sababu tumethubutu.
Na huwa kila siku mnatumia njia hiyo au kuna aidha kuna usafiri wa boat au mnatumia njia gani nyingine ya usafiri kama hali huwa iko hivi kila siku?
Mara nyingi tunakuja kwa miguu na wakati tunapokuwa na mizigo tunatumia boti. Kwa bahati mbaya siku ya leo boti ilikuwa haipo. Kwa hiyo tumeendelea na shughuli. Hatujakubali kukwamishwa na kukosekana kwa boti, ndio maana unaona tumebeba vijiti vyetu vya kupandia. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Hongera. Bado tunaendelea, bado ni kutoka hapa kwenda kwenye eneo la shamba, bado kuna umbali gani?
Ni kama nusu kilomita tutakuwa tumefika.
Sasa tumeweza kufika shambani na hili ndilo shamba la mwani, na tutapata maelezo mafupi kama sio mengi juu ya kilimo cha mwani na tutapata kuelewa. Kwa hiyo nikukaribishe mpenzi mtazamaji tuweze kujifunza kilimo cha mwani kutoka kwa kikundi hiki ambacho kitaenda kujitambulisha kupita kwa kiongozi wake, tuweze kuelewa kilimo cha mwani kinafanywaje, kilimo cha mwani kinapatikana wapi, na nani anaweza kulima kilimo cha mwani, na je, masoko yake yako wapi, na matumizi ya hiki kilimo cha mwani ni nini. Tunalima, tunapata mazao, ni je, mazao haya yanatumika wapi? Tunajua ukishalima mahindi utatengeneza unga, lakini mwani tutapata matumizi yake ni yapi? Mama, naona unawajibika hapo.
Jibika. Na mimi ni kama nilivyojitambulisha mwanzo, ni katibu wa kikundi, kwa hiyo nitaongea kwa niaba ya mwenyekiti kwa sababu kwa leo mwenyekiti hayupo.
Karibu.
Hiki ndio kilimo cha mwani ambacho tunalima.
Aha, sasa Mama Agape, tupo leo hii na NIYAKO TV. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya kilimo cha mwani. Watu wamekiona kilimo cha mwani, sasa karibu tuambie kilimo cha mwani ni kilimo cha namna gani, ni kilimo cha nini, na ili uweze kulima kilimo cha mwani unapaswa kufanya nini?
Kilimo cha mwani ni kilimo ambacho kinafanyika ndani ya bahari. Kwa hiyo kama mnavyoona tumesimama kwenye bahari kwa ajili ya kupanda huu mwani. Na mwani ni majani ambayo yanaota kwenye maji. Nafikiri serikali mnasikia wanasema tunatoa magugu maji baharini. Magugu maji yanatolewa, yale sio sawa sawa na mwani. Mwani unahitajika baharini kwa ajili ya kutunza mazingira ya bahari. Lakini pia mwani unatumika kwa ajili ya kivuli, kwa ajili ya majongoo, yale majongoo bahari ambayo mnayasikia. Kwa hiyo mwani unatumika. Tunapopanda mwani na ukipanda na jongoo, wale jongoo wanatumia mwani kama kivuli chao kujificha. Lakini pia mwani imekuwa ni ina virutubisho vingi sana. Mwani unatumika kutengeneza dawa ya miswaki, dawa ya meno. Inatumika pia kutengeneza sabuni, mafuta, lakini pia ni lishe nzuri ambayo watu wanatengeneza supu. Kwa hiyo ndio matumizi makubwa ya mwani.
Na mwani pia soko lake liko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi kuna baadhi ya viwanda ambavyo wanatengeneza mafuta, wanaotengeneza madawa ambayo ni ya binadamu, wanatumia pia mwani.
Asante mama, na kabla tujafika kwenye matumizi ya mwani, watu wangependa kufahamu. Watu wanajua ukitaka kulima mahindi, andaa shamba lako, siweka mbolea. Kilimo cha mwani kiko vipi? Hebu watu waeleze wapate kufahamu kwamba ukitaka kulima mwani, hizi ndio hatua za kulima mwani. Karibu.
Asante sana. Ukitaka kulima mwani, kitu cha kwanza, kwa sababu mwani haulimwi kwenye nchi kavu kama ilivyo sehemu nyingine, kama unavyolima mahindi, mwani unalimwa baharini na bahari inamilikiwa na serikali. Kwa maana hiyo lazima ufuate taratibu za kiserikali. Kwa afisa uvuvi, afisa uvuvi atawapeleka kwenye ile Beach Management Unit ambayo ndio inahusika na bahari, na wao watapeleka kwa mtendaji, wataweza kutupa nafasi. Kwa wao wale watu wa Beach Management Unit ndio ambao wanakukatia eneo baharini. Na maandalizi yake sasa, ukishakwisha kupewa eneo, unatakiwa uandae kamba, fito kama unavyoona fito ambazo tumeweka humu na kamba pamoja na mbegu zake. Kwa hiyo unafunga mwani kwenye kamba na kuweza kufunga kwenye fito ili zielee kwenye maji. Zinatakiwa kuelea kwenye maji, zikae kwenye maji kwa sababu zinakuwa kwenye maji.
Aha, nashukuru mama kwa maelezo mafupi. Sasa umetueleza namna ya kuweza kupata eneo baharini na unaweza vipi kupanda mwani. Sasa hebu tuambie, na ni kwa namna gani mtu anaweza kupata mbegu za mwani?
Mbegu za mwani kwa sasa hivi sisi ndo tunalima kwa eneo hili la ukanda wa Bagamoyo, kipande hiki tunapanda. Nafikiri baada ya muda mfupi tutakuwa na mbegu ya kuweza kuuza. Lakini sisi tulipata mbegu kutoka Tanga ambako pia wanalima kilimo hicho kwa muda mrefu.
Okay, asante. Hizo ni mbegu. Maandalizi ya kupanda yakoje? Ukitaka kupanda mwani, nini uanze? Unaanza kuandaa miti au kamba? Hebu tupe darasa kidogo waweze kupata kuelewa ili wasiwe na mashaka na maswali mengi juu ya hili.
Unaanza kuandaa miti baada kwamba umeshapata eneo na umeshaliwekea alama, unaandaa miti. Kisha kuandaa miti, unaandaa kamba, unazifunga kabisa. Unavyoona hizi kamba zinafungwa, zinaandaliwa na hizi kamba ndogo na nene. Alafu kisha kuandaa kamba na ndogo na nene, unachukua mwani wako sasa, unatafuta mbegu iliko, unakuja unafunga ule mwani kwenye kamba zetu. Baada ya kufunga ndo tunakuja tunatumia hivyo vijiti kama mnavyoviona pale nyuma, kuna vijiti ambavyo tunashikiza ili mwani uweze kuelea.
Okay, asante. Hapo ni kipindi ambacho mtu anapanda. Tunafahamu mama, kwenye mazao mengine huwa kuna palizi, huwa kuna kupiga dawa za wadudu. Huu mpukoje?
Ukiangalia hapa umeona nimeshika haya majani. Haya majani ndio yale yanaitwa magugu maji ambayo hayafai kwenye bahari, yani kwenye mwani pia hayafai. Kwa haya nimeyatoa mfano, ukiuangalia mwani huu hapa una haya magugu ambayo tunatakiwa kufanya palizi kuyatoa. Palizi inahusika kama unavyopalia mahindi, na hata haya pia unapalia, lakini kuna namna yake ya kupalia, ni kutoa tu haya majani ambayo yameshikilia mwani.
Asante. Na hiyo ndio namna ya kufanya palizi. Tunafahamu kuna maji, maana yake haya majani ni kila siku yanazaliwa.
Ni kweli?
Sasa palizi ikoje? Mnapalilia mara ngapi kwa mwezi, kwa wiki au kwa mwaka?
Ya, inategemea kwa sababu tunakagua kila mara. Tukiangalia tukiona magugu yameshika basi tunayatoa. Kwa hiyo inategemea ni kwamba hali ikoje. Kama mmekwisha kupalilia mnaweza kukaa wiki mbili, mkija mkiangalia mkuta kama kuna magugu mnatoa.
Kwa sababu tunafahamu mwani ni kama mlivyotuonyesha ni zao ambalo la baharini. Uzalishaji wake uko vipi? Kwa ekari moja mtu anaweza kupata kiasi gani?
Mwani kwa toa tani 4 mpaka 6, mwani ambao umeshakaushwa. Kama uko vizuri nafika mpaka tani 6. Kwa tani 4 mpaka 6 kwenye ekari moja.
Na kipi ambacho kinafanya tufike kwenye maximum kwenye tani 6, na kipi ambacho kinafanya mtu anaweza kafikia tani 4?
Hiyo haina tofauti na mahindi. Kama umepanda mahindi hayakustawi vizuri, huwezi kupata magunia mengi. Vivyo hivyo na mwani. Lazima kama umestawi vizuri utavuna. Ndio maana tunasema ni tani 4 mpaka 6. Ya, kama umestawi vizuri, kama umesikia watu wanasema umenenepa vizuri, inamaanisha ukinenepa vizuri utavuna kwa kiasi kikubwa sana.
Asante Mama, kwa maelezo hayo, kwa kweli maelezo yanajitosheleza kabisa kwa mtu ambaye angependa kuanza kilimo cha mwani. Hii ni fursa nzuri mpenzi mtazamaji, karibu Bagamoyo, kikundi cha wanawake Survival Survival Women Group.
Survival.
Karibu sana upate kujifunza na kuona namna gani ya kuweza kuanza kilimo cha mwani. Na mama, hebu tuambie, tayari umeshasema kwamba mna kilimo cha mwani kinafanyika na ni eneo ni kubwa kweli, na mnaweza vipi kujipangia majukumu kama wanawake? Najua mna majukumu mengine, kuja baharini, unaona kama hivi mazingira yenyewe kutoka kule umbali, kutoka kule kote kule tunatembea kwa maji. Mnapanga vipi ratiba zenu za kuweza kufika hapa?
Ya, sisi kama wanawake kwanza tumejipangia ratiba. Tunakuja kwa ratiba. Siku ambayo tunapanda mwani ni wanawake wote tunakuja. Na siku ambayo ni kwa ajili ya kuja kukagua na kuangalia, baadhi ya wanawake wanakuja, wengine wanaendelea na majukumu mengine ambayo tunayo. Kwa hiyo tumejiwekea ratiba ambayo haiathiri ratiba za nyumbani. Kwa hiyo tuko vizuri na pia familia zinaelewa shughuli tunazofanya na wanatusapoti.
Safi, familia zinaelewa na zina support. Kwa watu wengine ambao wanataka kuja kwenye mwani watambue kuna muda lazima ufike uje baharini, uje uache shughuli zako zingine, uje kujifunza, uje kusimamia shamba. Kwenye upande wa uzalishaji tulisema kwamba unapata tani 4 mpaka tani 6. Bei ya tani moja ni shilingi ngapi mama? Maana kuna watu huko wanapenda kujua ili tukae chini tupige yale mahesabu yetu kwamba tani 4 naweza nikapata kilo kiasi kadhaa kwa bei hii, naweza nikapata kiasi kadhaa. Baada ya ukishatueleza hapo, utuambie na uwekezaji. Mfano mbegu za kuweza kupanda ekari moja inakaa kiasi gani? Na ukishatuelezea hivyo, tuelezee pia na hizo bei za tani moja baada ya kuwa umeshavuna mwani wako.
Ya, labda nitachukua sasa uzoefu tulionao. Mbegu ya ekari moja imetugharimu kama mbegu na vitu vidogo vidogo ambavyo tumetumia, miti, kamba, kama milioni 3.5.
3.5.
3.5 ndio imeweza kutoshea, lakini hiyo ni ile vifaa tu. Bado kuna kazi ambazo zimekuwa kubeba, kuleta hapa na boti, kusafirisha wanaokuja kutusaidia wengine. Maana kazi hii haikuwa rahisi sana, na sisi kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza tulikuwa tunalazimika kupata wale mainjinia ambao kama mmeona katika picha kuna akina kaka wapo humu wanaonekana, hao ni mainjinia wa baharini ambao wanatusaidia pia na kutusapoti kuweza kupanda. Kwa hiyo ilikwenda kama milioni 3.5 na zaidi, nikipiga mahesabu na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaendelea, kwa sababu bado tunaendelea kupanda.
Changamoto za kilimo hiki ni zipi? Kwa sababu tunafahamu kila shughuli, kila kilimo kina changamoto zake. Kwenye upande wa mwani changamoto kubwa ni nini?
Changamoto ya shughuli hii kwanza inaanzia toka upatikanaji wa eneo. Yaani kwenye eneo la bahari unahitaji uwe na boti ambayo itakufikisha. Mfano safari tumetumia hela nyingi sana kukodi boti kwa ajili ya kusafirisha vitu, lakini bado tunahitaji ulinzi. Inamaanisha mlinzi aweza kakaa hivi, maji anaweza kajaa, lazima awe na boti. Kwa hiyo sisi kwetu changamoto yetu kubwa sana ni boti ya kusafirishia vitu, lakini pia kwa ajili ya patrol ya ulinzi. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini lingine naweza nikasema kwa changamoto kwa lingine hapa kidogo, swala zima la ulinzi.
Ulinzi ni changamoto. Sasa hivi mnafanyaje ulinzi? Maana nimeona
Tumeomba hawa watu wa BMU, Beach Management Unit, waweze kutusaidia kulinda, lakini pale tutakapopata boti tutaweza kufanya ulinzi vizuri kwa kupatrol kwa kutumia boti. Changamoto yetu ya pili ambayo ni kubwa pia ni mtaji. Sisi wanawake tumethubutu, tumeamua kuanza wenyewe kwa kiasi cha fedha tulichokuwa nacho. Ndio unaona hapa tumepanda hili eneo hapa na tunaendelea, hatujakata tamaa, lakini tunahitaji mtaji. Yaani wale wafadhili ambao wanatamani kuwekeza kwenye huu uchumi wa bluu, basi tunawakaribisha waje wawekeze na sisi Survival Women Group na wataona matunda yake.
kwa kweli mama, tuwapongeze. Na kwa yule ambaye unatutazama leo hii na ungependa kuja kuwekeza kwenye kilimo cha mwani na majongoo bahari, karibu wa ukutana na hawa kina mama, utajifunza na kuona fursa zilizopo. Usikae tu nyumbani, usikae kwenye TV unapoteza muda wewe kijana, hata mtu mzima. Karibu uje ujifunze kilimo cha mwani. Umeambiwa kina fursa kubwa. Ili mama, ni eneo la ukubwa gani?
Hapa tuna eneo la ukubwa wa ekari 20.
Ili lote ni ekari 20 ambazo au ambao mnalomiliki.
Tunalolimiliki ni ekari 20 na mpaka sasa hivi tumepanda ekari 2.
Ekari 2. Na malengo yenu ni kufika ekari
Kumaliza ekari zote 20.
zote 20. Na mnapanga labda hii itachukua muda gani mpaka kukamilisha au malengo ya ekari 20?
Inategemea na fedha. Tunatamani ndani ya miezi 3 tuwe tumemaliza, lakini fedha ndio itaamua. Lakini kama wapo watu wanaoweza kutusapoti, kutuwezesha ili tukaweza kutoka hapa haraka, basi ndani ya mwezi mmoja tunaweza tukamaliza ekari zote 20.
20 zote. Maana yake unazungumzia dola nyingi baada ya kuuza.
Yeah.
Sasa mama, kuna binti leo anakutazama, kuna kijana, kuna mama, kuna baba pia wanakutazama. Unawaambia nini kuhusiana na kilimo cha mwani? Na tayari umesema kuna kilimo kingine cha majongo bahari, bado hizo ni fursa ambazo zimejificha kwenye bahari. Unawaambia nini leo wanaokutazama?
Mimi kwa kweli ninawashauri uwekezaji wa baharini ni mzuri sana. Kwanza, kitu cha kwanza uzuri wake ni kwamba tunatunza mazingira yetu ambayo yatatupa baadaye hali ya hewa nzuri, lakini pia mvua za kutosha, kwa sababu vile vitu vinavyohitajika katika bahari vitakuwepo. Tusipofanya hivyo, manake viumbe vyetu vya bahari vitatoweka. Kwa mimi nawashauri waje kwa wingi kuwekeza katika huu uchumi wa bluu.
Asante. Na kwa yule ambaye angependa kuja kujifunza, na hizo huduma zinapatikana?
Huduma hizo zinapatikana, ni kuwasiliana tu na uongozi, kisha tutampa ratiba.
Na kuna gharama ambazo natakiwa kuja kulipa au mnatoa tu bure kwa sababu ndio mnataka muwe wengi?
Gharama zitakuwepo kwa sababu hakuna kitu ambacho ni cha bure. Atahitaji usafiri, atahitaji maji ya kunywa, kwa hiyo gharama zitakuwepo.
Okay, asante. Na vipi huku kuna ushindani huko vipi? Hali ya ushindani ikoje?
Kwa sasa hivi ni kama watu wameanza kushtuka kwamba kuna uchumi wa bluu. Kwa hiyo sisi tumepata eneo, lakini kuna wengine wako nyuma yetu, kuna wengine wako upande ule. Watu wanajaribu kuja kwa kasi kuwekeza baharini.
Kwa hiyo kumbe tuchangamke, fursa zipo. Tukichelewa, ndugu mtazamaji, ukichelewa utakuta bahari imeshaisha.
Bahari imejaa.
Na leo mpo wangapi? Nimeona Doto.
Leo tulio zamu tupo wawili, wamama wawili, lakini tupo na mainjinia wetu, yupo Bonge pale, yupo kijana mwingine yupo kule nyuma Mudi.
Nani anaitwa mlioza mpo wangapi?
Tunajaribu kucheki mwani upoje na kama kuna sehemu kuna hitilafu na kurekebisha.
Okay. Na ungependa labda watu waone namna gani unavyocheki mwani wako, unavyokagua sasa umefika shambani unavyokagua.
Unanyanyua hivi kidogo, unaangalia majani kama haya hayatakiwi, yanaonekana kabisa yako tofauti kabisa na mwani, yanaonekana tofauti kabisa. Na huu mwani ulikuwa mwembamba wakati tunaufunga, ukiuangalia unaona kabisa huwa tunafunga kwa kulegeza. Kwa hiyo unaona una kamba zinakaza, ndio dalili ya kuonyesha kwamba umenenepa. Yeah. Kwa hiyo hicho ndio tunachoweza kusema kwamba umenenepa kwa sababu kamba zimekaza.
Na una miezi mingapi mpaka sasa hivi?
Huu hauna mwezi, una wiki 2.
Una wiki 2 tu. Hapa bado wiki ngapi kuanza kuvuna?
Tunategemea baada ya wiki 2 zijazo tutaanza kupunguza na kuweza kupanda sehemu nyingine.
Kupanda sehemu nyingine.
Yeah.
Na hii kamba huwa mnatumia vipimo gani labda kutoka pale kuja huku? Au kuna vipimo vyovyote mnavyovitumia wakati wa kupanda?
Kamba moja ni mita 10 urefu, lakini kati ya mwani na mwani ni futi ngapi? Naita rula moja ya sentimita 30.
Aha. Kwa hiyo kumbe kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 30.
Mwani ni sentimita 30.
Okay. Na mama, kwa ungependa kuambia nini kwa upande wa serikali kwa sababu serikali inahimiza sana watu uchumi wa bluu, na tumesikia wengi wamesikia sana uchumi wa bluu, Zanzibar umeongelewa, Tanzania bara bado naona mwamko bado ni kidogo. Unaiambia nini serikali, unaambia nini wadau juu ya kilimo hiki cha mwani?
Yeah, mimi napenda kwanza naipongeza serikali kwa kuendelea kusisitiza swala zima la uchumi wa bluu, naipongeza. Lakini sisi kama kina mama ambao tumeanza kuwekeza kwenye mwani pamoja na majongoo, tunaiomba serikali. Tunajua kunakuwa na ruzuku zinatolewa, na sisi watu angalie wanawake wa Bagamoyo ambao ni Survival Women Group ambao tumekwisha kuanza kufanya hizi kazi. Tunaomba na sisi tupate ruzuku. Tunahitaji boti zile wanaita fiber.
Fiber, yes.
Fiber kwa ajili ya ulinzi. Na changamoto iliyo kubwa ambayo imetusababishia tushindwe kuanza kuweka majongoni kwa sababu bado hatuna boti ya kuweza kupatrol, kuweka ulinzi, kwa sababu wizi unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo serikali ikituwezesha tukapata boti, tukapata na ruzuku ya kuweza kumalizia kupanda hapa, kwa kweli Tunaamini tutatoa ajira nyingi sana kwa vijana kwa sababu lengo letu ni kuongeza thamani.
Na mmeshaanza kupata watu wa kuja kujifunza au bado?
Bado hatujapata, tunaamini baada ya mazungumzo haya tutapata watu wengi sana kuja kujifunza.
Mwingine hapa ambaye pia ni mwanakikundi hapa, tutapata tu kusikiza machache kutoka kwake, na kama na lolote labda kutuambia tutapata kujifunza. Karibu mama, habari?
Salama.
Naitwa nani mamangu?
Naitwa Goret Boniface Nyakunga.
Goret.
Mwana kikundi cha Survival Group Women.
Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Najitahidi sana.
Tunahitaji msaada pia.
Nini kilikusukuma mpaka kuja kuwekeza huku? Maana huu ni uwekezaji.
Mimi nilipenda baada ya kuangalia wakulima wa mwani wa Zanzibar, nikafurahi sana na mimi nikapenda nifanye hiyo kazi, kwa sababu niliona wenzetu wanapata vipato vizuri baada ya kuvuna. Wamama wana mapato mazuri, wanaweza kusomesha watoto wao, wanakuwa na makazi mazuri, na mimi nikapenda nikajiunga na hii kikundi.
Hongera, safi sana. Hebu mama tuambie, mimi wakati nakuja kuingia baharini nilikuwa naogopa, yani pressure ilikuwa iko juu. Hebu tuambie siku ile ya kwanza ya wewe kuikanyaga maji baharini ilikuwaje?
Kwa kweli nilikuwa naogopa, nilitembea hata na dawa ya pressure kwamba naweza nikapanda pressure nikiwa katikati ya maji. Niliogopa sana, lakini the way inaendelea kuja nimeshazoea.
Ilikuchukua muda gani kuzoea? Wiki, miezi?
Yaani ni wiki tu naweza kupanda boti mpaka kuingia kwenye kina kirefu cha maji, siogopi tena.
Ukazoea?
Wakati nilikuwa naogopa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko vizuri.
Huwa hauogopi maji siku akirudi ukiwa baharini hapo? Unajua kuogelea?
Mimi sijui kabisa kuogelea.
Sasa itakuwaje siku moja maji yanarudi huko katikati ya bahari?
Yaani maji yanaporudi huwa tunayaona.
Okay.
Yanapokuja tunayaona kabisa. Kwa hiyo unajua yale maji yanakuja na sisi tuanze kutoka. Lakini kama tumekuja na chombo chetu ya kitu, kishaona maji yameshafika usawa huu wa kifuani, tunaingia kwenye chombo tunaanza kurudi.
Kwa hiyo maji mpaka afike usawa wa kifua ndo mnaona hapa ndo penyewe.
Tunaingia kwenye chombo chetu tunaanza safari ya kurudi.
Mnaondoka. I see. Na unafanya shughuli zingine natambua. Unaweza vipi kutunza muda kuja huku shambani, baharini na kufanya shughuli zako zingine binafsi?
Okay. Yaani hii kazi sio kila siku tunakuja. Tunapanga tu kwamba tarehe fulani jamani, kulingana na maji. Maji mara nyingi yanaanza tarehe 20 kuondoka, yaani kuondoka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuanzia tarehe hizo ndo tunakuja huku. Lakini pia kuna vijana wetu, tumewaacha vijana wetu wanaangalia angalia kutoa uchafu uchafu, magugu maji yale. Kwa hiyo wapo, kwa hiyo wanatuletea taarifa kama hivi. Tunaweza kutembelea hata mara 3 mara 4 kwa mwezi kuja kuangalia.
I see. Safi sana. Lakini mama, hebu ongea na kuna binti, tunajua kila mwaka kuna watu wanamaliza vyuo, wanamaliza masomo yao mbalimbali, lakini inawezekana bado wanatafuta wapi pa kwenda kuwekeza. Hebu mwambie yule kijana, mwambie binti, mwambie mama, mwambie kaka pale, nini afanye, afanye kitu gani ambacho kitamwezesha kuja kuwekeza katika kilimo cha mwani, na nini atapata faida akiwekeza kilimo cha mwani?
Labda niseme hivi, sasa hivi watoto wetu wanaposoma wasitegemee kuajiriwa. Sasa hivi hamna ajira. Wewe soma ujiajiri mwenyewe. Kujiajiri kwenyewe ndo huku. Unaweza ukajiunga na kina mama kulima kilimo kama hiki. Unaweza ukaenda ukalima hata shamba la matikiti, mashamba yapo. Matikiti yanatoka kila baada ya miezi miwili mtu unauza. Sasa ukiuza kwa ekari moja inatoa haya nini kenta zile, unaweza ukatoa hata 4, na kenta moja ina milioni 2.
Hela nyingi kweli.
Ni hela nyingi, tofauti hata ukiajiriwa.
Na kwenye mwani
Na hata kwenye mwani pia. Kwenye mwani pia kuna pesa ipo.
pesa ipo. Na unamwambia nini sasa? Vipi achukue hatua gani? Asichelewe au akae kae kidogo
Yaani asichelewe, aje ajifunze, atafanikiwa tu.
ajifunze? Okay, asante sana mama, na kwa kweli tunashukuru kwa muda wako, tumejifunza mengi.
Na kwa kweli maji haya ya bahari yanatisha.
Kweli.
Yanatisha sana. Na vipi mzee anashaye kuja huku?
Mzee wangu ameshakuja, ameangalia, kwa sababu si unajua tena lazima aangalie usalama wa mke wake.
Kabisa.
Kwamba unaposema unaenda sehemu fulani kukoje. Amekuja ameona, akasema ni salama, endeleeni.
Okay. Safi sana. Na mtoto wako anajua shughuli hizi? Unamshirikisha?
Mtoto wangu ninamshirikisha, lakini yuko chuo, yuko mbali.
Okay. Safi sana.
Yuko mbali.
Asante mamangu kwa muda wako na nikutakia majukumu mema. Naamini tukija tena siku ya mavuno tunaweza, Mungu akitujalia, tutaweza tukaungana na nyinyi kwa ajili ya kuja kuangalia mavuno yanakuaje, ili watu wengine pia wapate kujifunza namna gani ya kuweza kuvuna mwani na kuprocess. Mama katibu alisema mtaongeza thamani huko baadaye. Kwa kweli niwapongeze na nipende tu kusema kwa kweli hongereni, mnastahili kupewa pongezi kubwa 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 sana.
Sawa sawa.
Hongereni sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Ndugu yangu tumalize. Leo tuko na mama, atajieleza na anafanya shughuli gani, atatuambia. Tupo baharini hapa, hapa ni katikati ya bahari. Atatueleza anafanya shughuli gani kwa majina yake na uzoefu wake kwenye kazi ya kilimo cha mwani. Mama, karibu.
Asante sana. Mimi ni Luteni Kanali Teikwa, mstaafu. Nimestaafu Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni miaka 17 hivi iliyopita. Sasa baada ya kustaafu ikabidi nitafute ni kitu gani ambacho naweza kufanya, kwa sababu nistaafu bado Mwenyezi Mungu amenijalia nguvu za mwilini na nguvu, si mgonjwa, naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo katika vitu mbalimbali ambavyo nimefanya ni pamoja na kilimo limo cha mboga, nikajifunza shughuli za usindikaji sido, nikajifunza vitu mbalimbali. Lakini mwaka huu kuna wenzetu ambao walikuja walianza kusikia habari ya kilimo cha mwani na majongo bahari na kaa, wastaafu wenzetu. Kwa hiyo kupitia kikundi cha jeshi cha Muhatwa wakaanza kutafuta nini tuweze kufanya kwa ajili ya kulima mwani. Kwa hiyo mwani nimezijua mimi zaidi kupitia kwenye matangazo na kwenye vyombo vya habari. Ukiangalia kwenye taarifa za habari Zanzibar, unaona watu wanalima mwani, wamama wanalima mwani. Kwa hiyo na mimi nikavutiwa kuja kutafuta kulima mwani. Lakini tuna kikundi chetu ambacho tumekiunda zamani sana, kipo hapa, ambacho tulikuwa tunalima mboga. Tulianza tukiwa watu watano, sasa hivi tuko kama watu 8. Kama sijakosea, kama sio 8 9, tuko ambao tunajishughulisha na kulima hizi mwani. Sasa hivi tuna shamba la eka 3, lakini tumepanda sasa hivi eka 1, tulianza kupanga tarehe 6, na kutokana na ushawishi wa kuambiwa afisa kilimo, afisa uvuvi wa Bagamoyo na watu wa BMU Bagamoyo wakasema mwani ni zao zuri, ni zao ambalo yani utajuta kulima mwani, kwa sababu mwani zina faida nyingi, mwani zina madini mengi. Kuna mtoto wangu mmoja akaniambia kwa mwani mama zina madini 92. Zina madini 92. Sasa mimi kwa sijui, lakini akaniambia mwani ni nzuri kwa sababu zina madini 92 na binadamu tunatakiwa tuwe na madini 102 katika miili yetu.
Huu mwani faida zake ni kwamba unaondoa ugonjwa wa goita.
Goita hii tunaoijua sasa.
Goita, huu mwani. Lakini pia vile vile mwani huu unashusha pressure, mwani huu unashusha sukari. Lakini huu mwani kwa kina mama wale ambao waliojifungua aidha kwa njia ya kawaida ama kwa njia ya operation, huu mwani huu huwa unatumika kwa kutumia, ukitumia kama hivyo unasaidia yani yule mzazi kurudi katika hali yake ya kawaida kuliko inavyokuwa. Sio, umenielewa vizuri eh? Lakini faida zake hazijaishia hapo. Huu mwani ukishauvuna unauanika katika turubai.
Tunawaka shambani.
Ukishauanika huu unakauka. Ukishakauka huu, ukishauondoa chini kunabakia unga unga ambaye ni chumvi.
Tuko kwenye shamba la Mayanga. Ndio tuliko kijia
Ile chumvi yake nafikiri hapa Mlingotini huwa wanakuja wale wataalamu kutoka Muhimbili, wanakuja kununua kilo moja shilingi 40,000.
Hayupo. Sawa, wanakuja
We.
Sijui ni nini wanakwenda kufanyia Mr.
tena, kama dawa yako wakuletee.
Mbui, lakini kwa sisi tunachotambua hapa ule mwani ile unga unga wake ule, kama umejikata kidonda hivi ukipakaza, yani kinapona kwa haraka, lakini uwe mvumilivu uchungu wake.
Haya. Nashukuru.
Kwa wale wenye mapunye wale, labda aidha kama umu au kichwani, unachanganya na mafuta ya nazi unapaka, yani inapona haraka sana, nakausha huu mwani.
Baadaye.
Lakini unaongeza spams. Nafikiri mwandishi nikizungumza spams unaelewa.
Yana.
Umeona bana, lakini unazibua mishipa ama mirija iliyoziba aiza kupitisha damu na nini, huu unasaidia. Kwa hiyo una faida nyingi, nikianza kuzielezea hapa ndugu mwandishi mpaka maji haya yanaweza akatukuta hapa.
Tutamaliza kipindi. Asante sana. Nashukuru kwa faida hizo. Na asante sana. Tutazitumia sana. Si unajua sisi tena tunapenda kujaribu jaribu.
Okay. Basi karibuni sana.
Jaribu kula.
Karibuni sana Bagamoyo.
Kuna chumvi?
Okay, na tuna watu wangependa pia kuwa labda wape maelekezo kufika mahali hapa. Tunajua hapa ni baharini lakini ni shambani. Si ndio hivyo? Ni shambani. Hebu waelekeze wanafikaje
Maelekezo rasmi ni kwamba kikundi cha Survival Women Group kinapatikana Ukuni, kata ya Dunda, wilaya ya Bagamoyo mjini. Kwa hiyo ukifika Bagamoyo mjini, ukienda hata kwa afisa uvuvi atakuleta kwa kikundi cha Survival Women Group.
na kufika shambani maana yake ni baharini.
Fika shambani ni lazima tuanzie kwanza ofisini, alafu kutoka pale ndo tutawaleta shambani.
Shambani. Okay, asante sana. Labda ningependa kupata pia maelezo kidogo kutoka kwa engineer Bonge. Alisema anaitwa Engineer Bonge.
Yes.
Engineer Bonge. Engineer Bonge, karibu kidogo tuweze kusema na wewe.
Survival Women Group, nyuma hakuna, mbele daima.